Na bei.
Kwa sababu
Wasi kusiko na bei kwa sababu najua. Kwa sababu mimi hizi bei nilikuwa na kampuni moja ilikuwa walikuja wa kwanza wa Dynapharm. Unawajua wale?
Nafahamu.
Mimi nilikuwa mwanachama pale.
Okay.
Wale Dynapharm. Bei zao zilikuwa kali vile vile. Sasa nawajua ina nawajua.
Kwa hiyo mtu akikuuliza juu ya kampuni hii ya Eternal baada ya kutumia, toka kutumia miezi mingapi?
Hata mwezi sijafika. Si mwezi tu.
Ah?
Si mwezi mmoja tu.
Eh. Kwa hiyo kumbe juzi tu hapo.
Mwezi. Juzi tu sikwambia juzi mwezi wa ngapi? Hii mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa 9.
Mwezi wa 8. Nimeleta mwezi wa 8 huo.
Kwa hiyo umetumia
Nimetumia zile za pakti zilikuwa 8. Nimetumia siku 8.
Ndio sawa sawa.
Nikatumia hii hapa. Hii kidogo ndio ilichukua muda.
Chukua muda, unatumia mbili kutoa mara mbili.
Hii ndio kidogo ikachukua muda.
Ganoderma hii.
Ganoderma.
Mm.
Nikatumia nimemaliza. Ina maana hata kama mwezi umefika basi ndio namalizia sasa.
Kwa hiyo unaona hali imebadilika.
Tofauti, tofauti. Ukweli ile hali tofauti. Nilikuwa namwambia huyu ana matatizo naye.
Ndio.
Sasa alikuwa na sita kwamba hizi dawa zenu hizi.
Eh,
Siku yake na babani nimepima, wananipa dawa siku hiyo nimenunua shilingi 30,000 na ngapi, nikamwambia chukua zile dawa.
eh,
Lakini siielewi kampuni gani.
ndio.
Umeelewa? Sielewi kampuni gani.
Mm.
Lakini kama kampuni ile kwenda mimi sitachukua hizo dawa.
Mm.
Hizi dawa ni nzuri sana. Yaani nzuri, yaani tatizo linatoka.
Mm.
Nilikuwa namwambia juzi. Sasa jana sasa hivi pale bado wamekuja na akasema ngoja nikaangalie ni wale au wewe. Nikaangalia hivi kumbe ndo wale.
Wale wale.
Mnataka hapa za KM?
Ndio zake hapo.
Ghorofa ya 5.
Eh. Ila ni tofauti kampuni ni moja. Isipokuwa matawi tofauti. Sisi tupo tawi la Kariakoo.
Ndio, lakini si kampuni hii.
Kampuni ni hii hii.
Dawa ndo hizi.
Dawa ndio hizo hizo.
Na matawi, wale wanaonyesha dawa hiyo hii. Hii tu. Najua ndo wale wale. Kwa sababu wale wa Marekani wale hawana dawa design hii.
Kwa hiyo mwanzo
Wana kampuni yao moja ya Kimarekani. Kwa kule Mikocheni. Wanazo dawa.
unasema mwanzo ulikuwa ukisikia hali ya mkojo tu ni hapo hapo, yaani ukichelewa umejimwagia.
Hapo hapo. Yaani wewe acha tu. Yaani ndo
Na dumu lile la lita ngapi?
lita 10 mimi nilikuwa najaza.
Lita 10 lile, maji uhai unajaza kabisa.
Najaza.
Ah, sana.
Ah, huyo alifika mbali sana wallahi.
Najaza.
Lakini sasa hivi unaona yuko aisee, mashaallah.
Mimi nashukuru.
Eh?
Sijui nikimaliza. Naangalia kwanza. Yaani nikimaliza zile naenda kupima tena.
Eh.
Kama kuna dawa na dawa napiga vile vile naangalia.
Basi Allah atakufanyia vizuri. Dawa zetu ziko vizuri sana sana sana, zaidi ya sana.
Mimi nazikubali. Yaani nilikubali.
Mm.
Nilikubali sana.
Sawa sawa.
Hao ndo Eternal bwana.
Ni ghali, ni ghali lakini ghali yake ina nafuu.
Na tena international. Eh, sana kwa sababu ndio maana mimi naambiaga hivi watu kulingana na mazingira ya leo, product hizi za Eternal zinafanya kazi vizuri sana, isipokuwa mtu aichukulie kwamba ile kuipa imani yake kwamba hivi vitafanya vitamtibu. Tofauti na dawa za hospitali. Dawa za hospitali zinasimamisha ugonjwa, alafu ukija kutimka unatimka fulu. Ndio dawa za hospitali zilivyo. Eh.
Kama hapo tezi watu wangeenda
Zile zinatibu ugonjwa.
Eh.
wangekuta hadi mipira au unashangaa unatembea na msuli.
Zile zinatibu ugonjwa. Sasa hizi inaonekana zinatibu chanzo cha ugonjwa.
Mpaka na kinga kabisa, maana yake zinatibu chanzo ya ugonjwa na zina kinga kabisa automatically.
Mimi nikienda pale nakaa nao sana leo.
Eh?
Kuna benchi lile sijui.
Alikushauri nani uende kule?
Pale kuna mpango mmoja iko pale.
Mm.
Akaniambia kuna hospitali ya Kichina hapo.
Ndio.
Nikaenda mwenyewe. Lakini pale nilipata mwanachama mmoja pale ndo nikatumia jina lake. Si unajua aliyejenga wale?
Ah, okay. Eh. Kwa aliokota jamaa aliokota dodo chini ya mwarobaini.
Kuna mama mmoja pale ndo.
Jamaa aliokota dodo chini ya mwarobaini. Kwa sababu watu wanatafuta watu, wewe ukaenda pale fasta ukamkuta mtu
Yule mama nikamkuta anaitwa Ngulangwa.
Mangulangu
Basi
Mdengereko.
Ndengereko.
Aise. Basi bwana, sisi tunafurahi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla.
Abdallah. Abdallah nani?
Abdalla Abdurrahman au maarufu Cheusi.
Ah, Cheusi.
Yeah.
Abdallah Abdurrahmani au Cheusi. Basi tupo bwana, alhamdulillah, tunashukuru kwa taarifa hiyo.
Sawa sawa.
Tumefurahia kwa kweli. Taarifa yako tumefurahia, taarifa yako nzuri. Inatugia, inaendelea kutuhamasisha tufanye zaidi.
Na tuwahudumie watu bila woga.
Sana. Anajua tatizo watu tuna sita.
Ah, ndio.
Tuna sita kwa sababu kwanza ukiambiwa vipimo vyenyewe tumeshazoea lala.
Umeona kazi?
Si ndio eh? Tumezoea yale mazingira lala. Kufika kule ukuta mitambo mingi.
Lakini
Alafu unapigwa ile nini ile maji yale unachunguliwa.
Maji yale kusafisha safisha
Yaani ndio unaona kama ndio vipimo sahihi.
unaangaliwa. Sawa sawa.
Tulimpa leso na nini? Spirulina na nini?
Nani?
na jorofora
Unaona bwana, anajiona kwamba ndio vipimo.
Ah.
Sasa kumwambia mtu bwana shika, kwanza aamini.
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Aamini hicho kitu. Alafu vile vile isitoshe ukimwambia dawa mtu amezoea dawa ile 30,000 40,000, lakini anaweza akachukua dawa hata za 200,000.
Ndio.
Lakini akiambiwa 30 40 anaona kitu kidogo. Kumwambia 200,000, yaani kwa mfano ile mia kwangu ile si dawa tatu zile kama 208,800.
Mm.
Mtu anaona kwa pamoja ni nyingi.
Nyingi.
Au akitoa 70 kwa sababu vile hii mimi nimenunua shilingi 70,000 na
Ah, kumbe katika
na 800
mia,
800 na 600, 70,800 ndio.
70 na 800.
hii ya 70,800.
70,800.
Ile ya pakti ile 70,800, ile kofi ile.
Ndio kofi.
Ile nyingine ile nimenunua shilingi 59,100.
Au 59,000 kamili. Itakuwa 59,000 kamili kwa sababu
Sababu mule imeandika na 100 lakini ndio imenipa 59,000. Unaona? Sasa ukitoa ndio unaona shida, lakini
yaani kwa kweli bidhaa zetu ziko vizuri sana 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 sana, mashallah.
sana.
Mimi zimehamasisha, mimi nilikuwa naumwa bwana. Nilikuwa naumwa sana sana. Nilikuwa siwezi kulalia ubavu wa kushoto, nilikuwa siwezi kabisa. Lakini leo namshukuru Allah, alhamdulillah, niko vizuri asilimia zote. Alhamdulillah.
Kila tatizo fedha. Kama fedha unayo, zito dawa tia ni tiba ya kuifuatilia.
Sawa sawa. Ai ai ai. Nashukuru.
Sababu alishanitisha do, bwana utabidi kufanya operation.
Ilikuwa inatokea ndio huko sasa, ilikuwa inaelekea
Sawa. Operation laki ngapi? 700,000, 800,000. Sasa okay, unaenda kufanya operation 800,000. Unafanya operation bado unatengelea tatizo kwa sababu si atakuchana.
ndio.
Akikuchana bado umekuongezea tatizo jingine.
Ah. Ah.
Lakini kama hiyo unatoa kwa 200,000 300,000.
Ah.
Si jambo simple sana.
Kabisa, hata kutumia milioni kwenye afya kawaida tu, lakini upone vizuri.
Vitu vya kawaida.
Tena wako vizuri sana, alhamdulillah. Kabisa.
Haya bwana, mimi nashukuru.
Basi shukrani, asante.
Haya.